Nitumie kama chombo chako, utusaidie na utunenee katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Sema amen. Bwana asifiwe. Nawakaribisha hata wale wanatazama online. God bless you. Thank you kwa wale wote wamekuwa nasi katika revival zetu siku 3, na katika online tumekuwa na watu wakitazama in our revival, in our services, na zimekuwa zikiangaliwa na more than 800 people. Bwana atukuzwe. Na imekuwa ni baraka in Jesus name, tukielewa kuna watu wengine huko nje ambaye tunawahubiria katika jina la Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako tunaingia katika neno. Bwana asifiwe. Karibisheni hata wale wanatazama online katika jina la Yesu. Waambieni karibuni katika jina la Yesu. Simuambie karibu, kwa maana wanatazama wakiwa mbali na karibu, na Bwana atawatenda mema katika jina la Yesu. Siku ya leo kuna neno Bwana ameweka ndani yangu, na ndio tutaongea kwa zile dakika ambazo nitakuwa hapa, nimesimama hapa, na Bwana atakuwa baraka kwetu katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe. Ambia mwenzako kusimama na kazi ya Mungu. That is my message today. Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako kusimama na kazi ya Mungu. How do we stand with the work of God? Unaweza kusimama na kazi ya Mungu namna gani? Kuna njia nyingi sana za kusimama na kazi ya Bwana. Bwana wetu ainuliwe sana. Ati kuna njia nyingi za watu kusimama. Bwana apewe sifa. Kuna njia nyingi za watu kusimama na kazi ya Bwana. Bwana atukuzwe. Na hiyo ndio tutaangalia pamoja nanyi. First Corinthians. Ingia First Corinthians. Yeah, First Corinthians. Chapter 3 and verse 9. First Corinthians chapter 3 and verse 9. Kusimama na kazi ya Bwana ni kwa njia nyingi sana. Bwana apewe sifa. Unaweza simama na kazi ya Bwana kwa maombi. Unaweza simama na kazi ya Bwana kwa kujitolea. Bwana atukuzwe. Unaweza simama na kazi ya Bwana katika mambo mengi. Bwana ni roho. Na kwa sababu tunajitayarisha, First Corinthians chapter 3 verse 9 inasema ya kwamba for we are laborers together with God. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Hii inasema that we are laborers with God. Other version inasema ya kwamba that we are the co-workers in Christ. Bwana atukuzwe. Sisi ni wafanyikazi. Imagine, kwa neema, kwa kibali cha Bwana, Mungu akiwa mbinguni, haleluya, ametuheshimisha ya kwamba tunaweza fanya kazi pamoja na yeye. Haleluya. Kwa sababu Bwana anaweza fanya kazi peke yake, but by the grace of God ametukirimia hiyo neema. Anasema sisi tunafanya kazi pamoja na yeye. Bwana anasema, so there is my part, there is the part of God. Kuna nafasi ya Mungu na kuna nafasi yako, na lazima kila mtu aelewe nafasi yako ni gani katika hii kazi ya Mungu. Bwana Yesu sana. Kama Mungu anasema sisi wafanyikazi, yeye ako tayari. Biblia inasema ya kwamba ako kazini mpaka saa hii, hajaondoka kazini, anaendelea na kazi. Hata ukiwa umekaa hapo chini, anaendelea na kazi. Je, wewe na mimi tunaendelea na kazi? Bwana atukuzwe. Because we are the co-workers. Ama tumeachilia Mungu afanye kazi peke yake, vile kutakaa, vile kutakuwa. Na Biblia inasema ya kwamba mimi na wewe, Bwana atukuzwe, Na Mungu. Bwana Yesu ni sana. So ukiona mwanadamu ameashiria kazi ya Mungu, ni kuashiria Mungu afanye kazi peke yake. Bwana atukuzwe. Unajua ya kwamba Mungu anaweza bila sisi, lakini sisi hatuwezi bila Mungu. Amen. God is our creator. Anajua whatever he created in the world. Anajua kila kitu mahali kiko. Hata ile iko chini ya mchanga anajua. But a man hawezi kuelewa. So wewe hauwezi na mimi hatuwezi bila Mungu, lakini Mungu anaweza. Bwana atukuzwe. Si hata maandiko inasema ya kwamba tukikosa kumwimbia twala kumwina maigani meke yake. So Mungu haendagi hasara, lakini mwanadamu unaweza enda hasara kwa kuashiria kazi ya Mungu, kwa kuashiria Mungu afanye kazi peke yake. We are the co-workers. Wakati wowote unaona ukiwa katika nyumba ya Bwana, ukiwa katika hiyo kazi unafanya, ukiwa unaongoza, ukiwa unahubiri, ni kazi unafanya na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu aelewe ya kwamba wewe ni mfanyikazi, na kwa hivyo hakuna mtu anastahili kusema ati ya kwamba mimi sijui nitafanya nini. You are a co-worker, you are a laborer katika shamba la Mungu. Wewe ni mfanyikazi, do your part, naye Mungu afanye part yake. Bwana apewe sifa. Already Mungu amenena kwa neno lake. Part yetu ni gani? Ni kuamini hivyo amenena, then we work together. Bwana apewe sifa. Ile Mika inasema two are better than, because mmoja akianguka atainuliwa na mwingine. Hata wawili ni wazuri, wanawekana nini? Joto. Bwana apewe sifa. So you and God mnawekana joto, kazi ya Mungu inakuwa moto. Haleluya! Mmoja akianguka anainuliwa na mwingine. That's why two are better than one. Usiwahi kubali kufanya kitu peke yako, hata kwa jamii, two are better than one. Jaribu kulala hiyo kitanda peke yako, uone vile utazunguka usiku, na umezoea kulala wawili. Bwana apewe sifa. Why? Kuwekana joto, mmoja akianguka, ona, si hata mtu anaangukaga kutoka kwa kitanda. Bwana asifiwe. Hamujawahi sikia kuna watu wanaangukaga kwa kitanda? Yaani mlikuwa mmelala nyinyi wawili. Unajua kuna staili nyingi za kulala. Bwana apewe sifa. Mmoja mkiwa kwa kitanda unaweza sikia mwingine amegonga chini. Kwa maana kujipindua kwake hajielewi. Akilala amelala ni kama Bwana apewe sifa. Si hata ukiona mwingine amejifunua, si unachukua blanketi unamfunika. Hata hajisikii, lakini wewe unajisikia. Kwanza sisi wanaume tukilala ni kulala. Bwana apewe sifa. Mwanaume akilala ni kulala. Lakini wanawake, nyinyi mnajua kuamka usiku kwa sababu ya kuzoea kulea, kuamshwa na watoto kila wakati. Jaribu kuwashia huyo mzee wako mtoto ati anaangalia usiku, akulale kidogo. Huyo mtoto atalia bila hutaiona. Wakuli wako. Sasa hiyo ulimwambia niangalilie lisali moja. Bwana apewe sifa. Unasikia mtu ameng'orota, unashindwa kwa kaya kuna mambo maana. Hiyo kung'orota kwake ni kuzuri sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo two are better than one. Let us work with our God. Wacheni tufanye kazi na Mungu. Amen. Sasa Mungu, wacheni niwaambie. Tulikuwa tunafundishwa na minister mmoja akatuambia, wakati Mungu anataka kubariki watu, huwa anaandaa.
Kazi. Haleluya. Huwa anaandaa kazi akitaka kubariki watu, lazima aandae kazi. That's why ametuandalia kazi iko mbele yetu. Bwana atukuzwe. Ameandaa hiyo kazi kwa sababu anataka kubariki watu. Mungu hawezi achilia baraka hivyo tuseme ya kwamba hizi ni chakulia watu mgunda. Hakuna kitu kama hiyo. We must work with our God. Bwana wetu pewe sifa. Lazima tufanye kazi na nani? Are you ready to work with God? Au mtaashiria Mungu? Mwathani mwana ũcio nĩ waku. Yes, ako na pati yake na wewe. Bwana atukuzwe. Kwa maana Mungu ni mwenye kila kitu. Hata siku moja nilikuwa ninaomba nikamwambia Mungu, Mungu si utusikie ndovu moja. Just one elephant. Ama nyati moja, kwa wewe. Kwa sababu vitu zote ni zake. Haleluya. Unaweza kuniambia Mungu anaweza lala njaa? Ha? Si ataroga simba moja tu. Si zote ni zake ziko kwa mlima. Haleluya. Na wewe ukilala njaa siku moja, hata amani kwa ploti hakuna. Naenda kupigwa makofi. Bwana asifiwe. We must work with our God. Na hiyo ndio kusimama na kazi ya Bwana. Kuashiria kazi ya Bwana ni nini? Ni jambo kama hilo unasikia liko. Unaona mtu mwingine anajihepa, anakaa kando, anaangalia wengine. Hiyo ni kuashiria. Na ukiashiria kazi ya Bwana, naye atakuashiria. Bwana pesa. So sisi ni wafanyikazi pamoja na Mungu, na sisi ni shamba la Mungu na ni jengo. Na utaka kujua, angalia Paulo alisema kwa neema nilipewa kama mjenzi mkuu. Haleluya. By that grace umepewa na Bwana, utajenga kazi ya Bwana. Bwana ni roho. Haleluya. Tuwe tayari kusimama na kazi ya Bwana katika maombi. Bwana ni roho. Mwe mnaomba Mungu aondoe aibu katika madhabahu yake, katika nyumba yake. Kwani tutaishi kukomboa miaka yote mpaka watoto wetu watupate bado tunakomboa? Bwana wetu ni mweza. Si tununue shamba kama Daudi. Haleluya. Kama Daudi alinunua shamba, nani alijenga? Nani alijenga hekalu? Bwana pesa. Si Suleiman? Ha? Si Bwana atutumie because of our generation to come. Tununue shamba ya kanisa na atusaidie tujenge. Haleluya. Kwa sababu sisi ni wafanyikazi pamoja na Mungu. Mahali umekaa, jiulize, wewe unafanyaga kazi na Mungu ama unafanyaga kazi na nani? Unafanya kazi na nani? Sababu wakati umeashiria kazi ya Mungu, wakati umeashiria, ujiangalie, uangalie uone vile kutaenda. Ati wacha nione vile kutakaa, wacha tusikie maripoti. Wewe hiyo kuashiria, naye Bwana atakuashiria. Amen. Tulikuwa tunaambiwa na reference ya kwamba pale Kabini, akatuambia ya kwamba afadhali ikifika ni wakati wa fundraising uwe katika nyumba ya Bwana, tukiambiwa pigeni makofi, unapiga, yani Mungu anaona at least unachangamsha wale wengine, unapiga makofi. Haleluya! Unatoa kitu yako kidogo ama kubwa, lakini ukikaa nyumbani uashirie kazi ya Mungu na mwili yako ni ya maana. Tulijifundisha hapa kuleta miili yetu mbele za Mungu kama dhabihu takatifu. Bwana atukuzwe. So we are the co-workers. Wakati Wewe unatembea unafanya kazi zako, wakati huko huko mnaongea na huko, wewe kaa ukijiuliza, je, mimi huwa ninafanya kazi pamoja na Mungu? Bwana wetu apewe sifa. Ephesians 2:10. Waefeso 2 mstari wake ni wa 10. Mstari wa 10. Hii imeongea, Corinthians imeongea ikasema ya kwamba sisi ni wafanyikazi pamoja na Mungu. Waefeso 2 mstari wa 10 inasema ya kwamba maana tu kazi yake, for we are his workmanship. Imagine, wewe ni kazi ya Mungu. Wewe mwenyewe, wewe ni kazi ya Bwana. Mungu akitaka kujenga, akitaka kununua, wewe ni kazi yake. Bwana atukuzwe. Bwana ndiye arogoshwe. Unaona vile mmetulia hivi? Bwana atukuzwe. Unaona vile mmetulia? Biblia imesema namba 1, wewe ni mfanyikazi na Mungu. Waefeso imesema aje? Wewe ni kazi. Wewe ni kazi ya Mungu. Wewe kwa umekaa hapo. Bwana atukuzwe. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tumeumbwa katika Kristo Yesu. Why are we created? Tutende matendo mema. That's why God created you and me. Haukuumbwa hivyo ati ukae hivyo. Hapana. Mchungaji mwingine aliniambia kwa kanisa lake hana mshirika, hana mshirika hata mmoja. Bwana atukuzwe. Na hiyo neno alifutilia mbali, akasema sote sisi ni wafanyikazi pamoja na Mungu. Kwa maana hii jina ya kuwa mshirika, ati wewe unakuja tu unakaa kwa kiti, na ilhali Biblia inasema wewe ni mfanyikazi na wewe ni kazi ya Mungu, then you come, hakuna kitu. Bwana wetu sana aliniambia kwake hakuna mshirika, wote ni wafanyikazi pamoja na Mungu, na hiyo ndio inastahili, kwa sababu Biblia inasema hivi. Bwana ni roho. Hapana kila wakati unajiita mimi ni mshirika wa CFF, jiite mimi ni mfanyikazi pamoja na Mungu katika kanisa la CFF Gikambura. Bwana atukuzwe. Ndio ukiingia katika ile mlango, Mungu anakuonyesha ni kazi gani utafanya. Amen. Hapana sema kazi hii ni ya watu fulani na hii ingine ni ya watu fulani, ingine ni ya watu fulani, kwani yako ni gani? Na wewe ni mfanyikazi, mnafanya kazi gani na Mungu gani? Bwana yetu ni sana. Haleluya. Inaingia ama haingii? Ha? Bwana atukuzwe. Kazi yako ni gani? Hebu uliza mwenzako, kazi yako ni gani? Unajua hamuulizani because hamuangaliani. Angalia mwenzako, muulize kazi yako ni gani? Na wewe ni mfanyikazi na Mungu. Bwana wetu ni sana. Tunaona watoto wametokelezea hapa, wamesifu Bwana. Ni wafanyikazi pamoja na Mungu. Tu na wewe ukiingia katika ile mlango, unaingia katika hii nyumba. Na ndiposa Mungu huwa anapeana vipawa. Na vipawa ni tofauti. Bwana pesa. Vipawa ni tofauti. Wewe uko na hii, wewe mwingine uko na hii. Kwa sababu sote ni wafanyikazi. Kila mtu na kipawa chake. Na tulisoma hapa sana, ni sana ama ni hiyo ingine, ya kwamba kila kipawa ni cha kukamilisha, ni cha kufanya kazi katika nyumba la Bwana.
Sio yako tu unajitajirisha naye. Bwana atukuzwe. Lakini ni ya kujenga mwili wa Kristo. Kama yeye ni mfanyikazi na Mungu, hata huko nje, hata serikali ziko na wafanyikazi wengi. Bwana apewe sifa. Na ndio ukiingia hata kwa kila ofisi iko na picha ya president, because Bwana ni roho. Wewe ni mfanyikazi na the government ambayo iko. So na sisi our government ni mbinguni na ni Mungu. Ni kazi gani unafanya na yeye? Because atalipa kila mtu na kazi yake. Bwana ni roho. Na watu wewe ni kazi ya Mungu. So Mungu ako hapo akutumie wewe. Haleluya. Wakati mwingine wewe unaambia Mungu. Unajua ya kwamba maandiko inasema katika Isaia 6, wakati Uzia alikufa, Isaia anasema ati ndio aliona nani? Aliona Mungu. Alafu akaelewa ameishi katikati ya watu wako na midomo michafu. Ilibidi Bwana achukue kaa la moto aguse hiyo. Bwana apewe sifa. Then Mungu akauliza swali moja. Alikuwa anataka kutumana, akauliza, nitatuma nani? Isaia alisema kwa sauti kubwa, niko hapa. Amen. Sasa Mungu anataka kukutumia, anataka kutumana aokoe mji, aokoe mahali fulani. Bwana apewe sifa. Sasa nani ako tayari? Isaia alisema niko tayari, nitume na nitaenda. Haleluya. Ukijielewa wewe ni mfanyikazi pamoja na Mungu na wewe ni kazi ya mikono yake, utakaa ili usikie Mungu akisema nataka kutumana Eldoret. Bwana atukuzwe. Nataka kutumana Somalia. Kwanza tukisikia kwamba tuko na CFF Church Somalia. Bwana asifiwe. Amen. Najua wakati nilikuwa ninaordainiwa mara ya kwanza kama minister, kuna neno moja niliulizwa na bishop. Akaniuliza ya kwamba unataka kuwa minister ufanye nini? Nikamwambia nihubiri na nifanye kazi ya Mungu. Akaniambia kwa hivyo Mungu akikutuma Somalia utaenda. Ndio wapi ukiliona? Kwa hivyo ni kulengwa. Bwana atukuzwe. Yeah, because unataka kuhubiri, unataka Mungu akutume. Si atakutuma mahali popote anataka ili kukomboa watu. Na Mungu akikutuma usijali, yeye ndiye amekutuma. Bwana ni akubwa. So sasa wewe kazi gani unafanya na Mungu? Bwana yetu iwe sana. Kazi gani unafanya na Mungu? Na wengine wako nyumbani wamekalisha vipawa, nao vita lazima iwe kubwa, because hakuna mtu hana kipawa. Haleluya! Hakuna mtu hana kipawa. Biblia inasema ya kwamba nalikujua kabla haujaumbika ndani ya tumbo ya mama yako na nikakufanya uwe nabii. Kwa hivyo kuna kipawa mtu anapewa akishazaliwa. Bwana tukuzwe. Naye Paulo akamwambia Timotheo, usikose kuangalia kipawa ulichokipokea wakati uliwekelewa nini. Kwa nini Mungu ako na haja na vipawa? Kwa sababu hizo vipawa ni za kufanya kazi katika nyumba yake. Haleluya! That's why kuna vipawa nyingi sana na zote zinafanya kazi ya Mungu. Je, wewe yako ni gani? Unafanya kazi gani na Mungu? Ndio unaona mambo inakuwa mazito na magumu. Tondũ kĩrĩa Ngai akwĩrĩte wĩke hautaki kufanya. Haufanyi. Bwana atukuzwe. Jamani, wachaneni na microphone. Haleluya. Wachana na microphone. Bwana atukuzwe. Kazi ni kubwa. Kazi ni kubwa huku duniani. Bwana atukuzwe. Nikwambie jambo moja. Niliambiwa na Paulo huyu mnaona hapa. Gari yake haikosagi Biblia hapo.
Bwana atukuzwe. Lakini kunaweza ingia mtu kwa gari, waanze kuongea kuongea hapo, apone. Bwana Yesu ni sana, apone ama asikie amani. Why? Kwa sababu kile Mungu ameweka ndani yake ndio amekifanyisha kazi kikaponya nani? Alafu wewe useme tu na vile kazi ni kubwa. Haleluya! Unajua tukitaka kanisa hii ijae, hii unaona hapa ijae, tujenge ya ghorofa, tunaweza, tunaweza. Bwana atukuzwe. Si sasa tuko mwezi wa sita, si imebaki miezi mingapi? Miezi 6, si ni kweli? How many are we? Sisi sote we are more than 50, si ni kweli? Bwana wetu ni sana. How can we multiply the work of God? Ufanye kazi na Mungu. How? Hesabu kidogo tu, Bwana atukuzwe. Wewe tafuta mtu mmoja, just one for 6 months. Just one. Bwana pesa. Hakikisha umehubiria yeye, umeombea yeye akaokoka, ama anakaaga nyumbani haitaki kanisa, mtoe huko, ukae na yeye miezi 6, umlete hapa. Mwathani arogocwo. Wone gĩa ũkarũgamia mbere ya Ngai. That's why we can multiply the church. Bwana pesa, yani hamuna marafiki. Tunaonaga wengine hapa hamjai kanisa. Ati ulikuwa umei. Sikuseme amen. Ati ulikuwa umei. Okay, wewe si unaweza itana. Eh? Uhakikishe umeleta just one, not two, one. Coming year 2026, jiwekee mtu mwingine moja for the whole of the year. Mniambie hii kanisa kama haitajaa. Lakini wewe ni kazi gani unafanya na Mungu? Bwana atukuzwe. Ili hali tunaomba Mungu jaza hii kanisa. Haleluya. Bwana ataijaza aje kama siko hapo, kama sifanyi kazi na yeye? Kila mtu ako na marafiki hapa, hata kwa simu. Ndio unaonaga mimi nikienda live nahubiria watu wengi sana. Mwathani arogocwo. Wengi mpaka wengine wako nje ya taifa la Kenya, lakini wewe si upate mshirika mmoja, just one, ujiandikie kamoja tu, miezi 6, hakikisha umemleta katika nyumba hii, uwe unamwangalia. Ukiona hakuji amechelewa, muende kwa nyumba, mkuje na yeye. Yuko huko guciara ama mnangojea mimi nizae? Hujawahi sikia mchungaji anazaa? Yeah? Nani anazaa? Si ni kondoo? Si ni kondoo? Haleluya. Si mko na chakula, si mumekula mkashiba, si mumeshiba? Kuna mtu hapa anaweza kosa neno tu, just one word, aambie mtu. Haleluya. Ndio tufanye kazi na Mungu. Haleluya. Wewe ni kazi ya Mungu na wewe ni mfanyikazi pamoja na Mungu. Pana kubali nyumba yako unamuacha kwa nyumba, alafu wewe unakuja church. Bwana apewe sifa. Ongea na yeye, ongea na mzee mmoja, ongea na mama mmoja, ongea na kijana mmoja, just one. Hata tukifika mbinguni itaonekana mimi nililisha hizo kondoo, lakini mwenye kuingiza. Unajua ya kwamba tukifika mbinguni kuna watu watasimama nyuma ya wale wengine. Kama uliombea mtu hapo wewe, Bwana apewe sifa. Acha nikuonyeshe vile kazi inafanyangwa na Mungu. Kama ushawahi ombea mtu wewe ni mshirika, ni mfanyikazi pamoja na Mungu. Ushawahi ombea mtu akaokoka, huyo mtu hatasimama nyuma yako tukifika mbinguni, atasimama nyuma yako, na hiyo ndio itafanya ulipwe. Bwana Yesu ni sana. That's why Biblia inasema ya kwamba go to the whole world. Everyone must be an evangelist. Kuevangelize ni kuhubiria mtu mmoja. Akishaokoka leta kanisani, tutamfundisha neno, afanyike kile Mungu anataka. Lakini tukifika mbinguni atasimama nyuma yako. Wewe ndiye ulifanya aingie wapi? Katika ufalme wa Mungu.
Lakini wewe unataka kukaa hapo tu ukiwa umeokoka, hautaki kuhubiria mtu aokoke, unataka kukaa hivi. Unafanya kazi na Mungu namna gani? Bwana apewe sifa. Sisi ni kazi ya Mungu. Naenda kumalizia. Wakolosai 3:23 inasema hivi, Colossians 3 verse 23 inasema hivi ya kwamba 3 verse 23, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo. Bwana atukuzwe. Lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Bwana yetu ni sana. Kila jambo unafanya katika nyumba la Bwana na katika ufalme wa Mungu, fanya kama ni Bwana unafanyia. Bwana wetu ni sana. Fanya kama ni Bwana unafanyia, lakini si kwa wanadamu. Usiwahi fanya kitu ati ufurahishe mwanadamu. Hakuna siku mwanadamu atafurahishwa na vile unafanya, lakini fanya umfurahishe Mungu. Bwana atukuzwe. Whatever you do, do it happy. Uifanye kwa moyo, hiyo kitu itoke ndani ya moyo. Bwana wetu apewe sifa. Even what we are going to give in our fundraising, washeni itoke ndani ya moyo. Kitu ikiwa imetoka ndani ya moyo inakuwaka na baraka. Na usiangalie watu watasema namna gani. Usiangalie ati umepiga makofi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Wewe ifanye kutoka kwa moyo, naye Mungu akubarikie hiyo kazi umefanya katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Hallelujah. Whatever you do, uifanye kwa moyo. Najua hata Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Wakorintho ile tunasomaga sana, that God loves a cheerful giver. Give willingly, generously, bila kusukumwa. Hiyo kitu itoke ndani ya moyo. Haleluya. Iwe kubwa iwe kidogo, itoke ndani ya moyo. Uambie Mungu kuanzia kesho, Mungu niaminie kile nitatoa kwako. Bwana wetu apewe sifa. Uitoe kwa moyo wako. Ukitoa hata ikiwa kidogo, itakuletea baraka katika maisha yako. God loves a cheerful giver. Bwana atukuzwe. Nimalizie na Proverbs 11, Methali 11 mstari wake ni wa 24. Mithali, Proverb 11 verse 24 and 25. Hapo ndio nitamaliza naye ili tubarikiwe na Bwana. Biblia inasema ya kwamba kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna yule anatawanya, yeye anajua kujitolea katika ufalme wa Mungu, katika nyumba la Bwana. Biblia inasema ataongezewa zaidi. Haleluya. Namba 2, kuna azuiaye isivyo haki, lakini huelekea uhitaji. Wewe ambaye wewe ni kuzuilia, yaani wewe unakunja mkono wako, Bwana ni roho, hauwezi kunyosha hiyo mkono wako. Biblia inasema ya kwamba anayezuilia mkono wake kujitolea, Biblia inasema ataingia kwa umasikini. Hivyo ndivyo maandiko inasema ya kwamba lakini huelekea kwa uhitaji. Bwana apewe sifa. Ya Kiingereza inasema there is that scatter and yet increase, and there is that withholds, anayeshika, more than is meet, but it tendeth to poverty. So kama wewe mkono wako, yani na nguvu yako ndũngĩkũnjũra, alafu unataka Mungu akujue yake, never. Bwana apewe sifa. God loves a cheerful giver. When you give, it will be given back to you. Hallelujah. Mara 30, 60 na 100. Hivyo ndivyo maandiko imesema. Bwana ni roho. So anayezuilia mkono wake, atuacha wajitolea wale watajitolea.
Wacha wanunue wale watanunua. Wewe zuilia hiyo mkono, but you are going to end up in a poverty. Utaingia kwa umasikini. Bwana wetu ni sana mpaka unashindwa nini kilikufanyikia, lakini kumbe ni wewe ulizuilia mkono wako. Yaani wewe mkono wako unakaanga hivi, wewe ni mgumu. Bwana apewe sifa. Mtu mgumu hata akikufa anaendaga akiwa amekuja ngumi yake hivi. Bwana apewe sifa. Komagara komagara, Mwathani akumbe. Lakini whoever scatter, yeye ambaye anatawanya, yaani ukisikia kuna kitu kinatolewa katika nyumba ya Bwana, unajitolea, unajitolea, unajitolea. Wewe ukitawanya hivi, Biblia inasema ya kwamba weka mkate wako kwa maji na utaipata kwa siku nyingi, kwa siku nyingi. Bwana wetu ni mwema. Sasa wapendwa, sasa Mungu ameandaa kazi, anataka tunyoshe mikono yetu, na ninajua ya kwamba tumebarikiwa na Mungu. Bwana wetu ni mwema sana. And we are going to pray. We are going to pray together. But nawaomba katika jina la Yesu. Ukiomba Mungu atakupatia. Uwe na imani na hii kitu kiwe ndani ya moyo wako. Bwana wetu apewe sifa. Hii kitu ambayo tumetangaza miezi 6, miezi 5, kama ni kitu kiko ndani yako, haleluya, unaweza fanya zaidi ya vile unafikiria. Lakini kuna mwingine anaweza sikia tu ni fundraising imetangazwa, imekuwa ikitangazwa, imekuwa ikitangazwa, imekuwa ikitangazwa. Mwathani arogocwo. But kama hii kitu iko ndani ya moyo wako, unaweza sema hata ya kwamba mshahara ya mwezi hii nitatoa kwa Mungu, useme faida nitatoa kwa Mungu, kwa sababu hii kitu iko ndani, na ikitoka ndani ya moyo wako itakuletea baraka katika maisha yako. Bwana wetu apewe sifa. Shida ni kutoa na uko mbali sana na Mungu. Ati wewe unatoa tu ndio utoe. Mimi sitaki mjitolee. Ati utoe tu utoe. Hapana. Haleluya. Toeni kwa unabii, kwa kiunabii. Hapana toa vitu zako kwa Mungu hivyo tu. Hapana, hata Mungu naye hatoagi kwetu hivyo tu. Ah. Bwana arogocwo. God is very sensitive na vitu zako akizitoa. Na ukiletaleta hivyo hivyo anaichukua. So na wewe toa kwa Mungu, toa kwa kiunabii, ambia Mungu nipatie. Bwana atukuzwe. Si Biblia inasema ya kwamba Mungu ndiye anapeana mbegu. Sasa usipoomba mbegu unaweza pewa? So kama hii kitu iko ndani ya mioyo yetu, washeni wiki hii tuombe Mungu atupatie, na kile atakupatia jitolee kwa Mungu, na usione haya. Mwathani arogocwo. Na usikose kanisani, kwa sababu kando na kujitolea, moyo wako, maisha yako inahitaji Mungu, na inaweza kuwa hiyo ndio majira yako ya kutembelewa na Mungu, ya kukumbukwa na Mungu. Alafu then Bwana apewe sifa. Tusimame tu na miguu yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Hai, hii neno la Mungu. Jamani, this is the only way Mungu anaweza tumia njia hii akubariki. Ukielewa wewe ni mfanyikazi pamoja na Mungu, hautaashiria kazi ya Mungu hata kidogo. Bwana apewe sifa. Hautaiashiria, hautaiashiria, utaishikilia. Bwana atukuzwe. Na waombea katika jina la Yesu. In this week, hata uombe Mungu kile utakuja nacho hapa, tuuze hapa. Kuna wakati hatutauza vitu hapa, kuna wakati hatutafanya mambo mengine, tutakuwa tukisimama hivyo, nasema tunanunua kitu fulani, maana ni sana. Mwathani arogocwo. Unakaa hivyo tu, wala hakuzi. Unaangalia nyumba ya Mungu hivi, unasema ya kwamba sitangojea pastor aongee. Bwana atukuzwe.
Sasa kwanza niko na aibu ya pulpit. Kama hamuelewi. Bwana apewe sifa. Niko na aibu sana, aibu. Muombe Mungu aondoe aibu. Haleluya. Hata nikienda mtu mkubwa, Bwana atukuzwe. Asiangalie vile imekaa. Unajua nyinyi mnaona na huko pia ni kuzuri. Ile aibu iko hapa. Naomba tu mkitoka, sawa, nyinyi washirika, ni wafanyikazi na Mungu. Mpitie tu hapa muangalie pulpit ile pastor wenu anahubiria. Bwana, hii wachaneni nayo. Hii ni ya hema. Bwana atukuzwe. Hii ni ya kuzunguka na hema. Ama tukienda kwa makruseti, lakini pulpit ya madhabahu. Nadhani hata wale waliichukua hapo waliichukua with a key. Kwa but with God all things are. Bwana apewe sifa. Tukiomba na tuamini, Bwana ni roho. Unaweza kuwa hauna kitu but you can pray, maombi yako ifikie Mungu. Na Mungu aseme hiyo maombi hiyo kanisa inaombewa. I must do something. Bwana atukuzwe. Na wewe unakaa hiyo unasema, mimi kwa sababu sina pesa, mimi sina la kufanya. Wewe omba, ingia kwa maombi wiki mzima. Pray. Uone ile mambo itafanyika hapa. Wale watajitolea watalipwa na wewe utalipwa. Bwana ni roho. Hakuna kazi ya bure mbele za Mungu. Wapendwa, let us pray katika jina la Yesu. Bwana yetu ndiwe sana. Nataka uinue mkono wako mbele za Bwana. Umshukuru Bwana. Umwambie Bwana, thank you kwa kunifanya mfanyikazi pamoja na wewe. Mungu anaweza kufanya bila sisi, but we cannot work without God. We need God than before. Tunahitaji Mungu zaidi katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Inua mkono wako juu sana. Kuna mwingine hawezi inua katika jina la Yesu, but you can lift your hand. Umwambie Bwana asante kwa kunifanya mfanyikazi pamoja na wewe Bwana, katika jina la Yesu. Na kuanzia leo Baba, sitakuachilia ufanye kazi peke yako. We are going to work together. We are going to work together because I'm the co-worker. I'm a laborer in the kingdom of God. Katika jina la Yesu. Asante Jehova, siku ya leo ninakuinua, ninakushukuru Bwana kwa kunifanya niwe mfanyikazi pamoja na wewe, na pia Jehova umenifanya niwe kazi ya mikono yako. Uliniumba Bwana niweze kutenda mema katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana, nisaidie Jehova, mahali na maeneo ambayo nimeashiria kazi yako Bwana, ni possession tena, nirejeshe tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatamani Bwana kufanya kazi pamoja na wewe. Paulo akasema by the grace ambayo ulimpatia alifanyika mjenzi mkubwa katika jina la Yesu, akaleta foundation. Baba Mungu wa rehema, tusaidie siku ya leo Baba, tusaidie Baba, tusaidie. Unatuita wafanyikazi pamoja na wewe katika jina la Kristo Yesu. Baba uliye mtakatifu, Baba tusaidie, tusaidie, tusaidie Bwana, kazi yako haitaachiliwa miane kwa wakaza kwa jina lako Mfalme. Oh my God, inua watenda kazi, inua wafanyikazi katika madhabahu haya, katika ufalme wako kwa jina la Yesu. Baba, inua wafanyikazi katika jina la Yesu. May your grace, Baba, neema yako ishuke juu ya kila mikono imeinuliwa, ili wakaweze kuwa wafanyikazi kwa jina lako Mfalme, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Nimesikia ndani yangu ya kwamba kuna watu wamejidharau sana sana katika jina la Yesu. Umejidharau hata kujiamini ni shida. Unasema ya kwamba niwe tu wike kaneba ya kai. But there's something that you can do because you are the co-worker in the kingdom of God. Ondoa hiyo kujidharau, angalia ya kwamba unaweza. Haleluya! Maandiko inasema ya kwamba that we can do all things through Christ who strengthens us. Hakuna mtu hawezi sema ya kwamba you cannot make it.
I declare today that we are going to make it. We are going to do it. Katika jina la Kristo Yesu. Ondoa hiyo kujidharau. Ondoa hiyo kujidharau katika jina la Kristo Yesu. Watu wengine hapa ni wakubwa katika jina la Kristo, katika ufalme wa Bwana ni wakubwa, but wanajidharau ndani ya mioyo yao katika jina la Kristo Yesu. Na ndiposa Bwana amenituma na hili neno nikwambie ya kwamba kuanzia leo, elewa, wewe ni mfanyikazi pamoja na Mungu, na wewe ni kazi ya mikono ya Bwana katika jina la Kristo Yesu. Asante Bwana. In the name of Jesus. Naomba tushikane mikono yetu mbele za Bwana. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Shika aliye karibu na wewe. In the mighty name of Jesus. Shika aliye karibu na wewe. Naona ya kwamba mna make the nini? The circle. Katika jina la Kristo Yesu. Bwana Yesu atajua vile atazunguka. In the mighty name of Jesus. Yeah, nyinyi mnaweza kaa tu. Kaeni chini, kaeni chini. Kaeni chini tu hapo. Katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. Tunaweza iweka sasa hivi na wewe tushikane. Bwana atukuzwe. Kila mtu ashike mtu. Bwana wetu apewe sifa. Si kama mnasikia uchungu ule ninasikia ukisikia mtu vile anaenda kufanya. Kwa sababu ya mtu ambaye tumeombea hapa, alafu unasikia vile ameenda, Bwana apewe sifa. Mahali wanaingia, wanafanyiwa mambo maovu, mabaya, shida zinaondolewa, lakini kumbe ni kuharibiwa, wanaharibiwa. Can we pray for those people dakika moja? Tuombe ili Bwana aweze kuwakumbuka. Hata ukimkumbuka kwa jina lake, mtaje mbele za Bwana, kwa sababu kuna watu wengine hawatapata amani hata wakiwa mahali walipo. Roho wa Bwana atawanenea because they belong here, katika jina la Kristo Yesu. Oh my God, fungua kinywa chako, lilia dada yako, lilia ndugu yako katika jina la Yesu. Wote wamepotoka, wametoroka, wameingia kwingine kubaya, wanafanyiwa mambo mabaya. That is not God. Katika jina la Yesu, ombea yote tumeombea hapa, mfungue kwa jina la Bwana, waite, waite Bwana aweze kuwarejesha. Sio furaha yetu kusikia vile wanatembea na huko nje, vile wanafanyiwa, vile wanadanganywa. Mikono bondema, tunawaita tena katika jina la Yesu. Baba, siku ya leo tunaombea wote ambao tumewaingiza katika hii madhabahu, walisimama hapa wakakiri na vinywa vyao, wamekuwa washirika wetu, lakini kwa sababu ya mashida na maumivu na umasikini na kukosa, wakaondoka, wameingia Jehova mahali ambapo hapastahili. Siku ya leo tumeshikana mikono yako katika jina la Yesu, kama yule ndugu aliyeachwa kwa nyumba. Baba wetu wa rehema, hatutafurahia tukisikia ndugu zangu na dada zetu wanakula makombo na huko nje, hatufurahii. Baba wa rehema, tunawaita, tunawaita, tunawafungua, tunawaombea. Roho Mtakatifu ashuke juu yao akawanenee. Baba wa rehema, tunawaita, hawatapotea because hawakuondoka Bwana kwa mapenzi yako katika jina la Kristo Yesu. Baba, tunawafungua, tunawafungua Jehova, tunawafungua. Wataje kwa majina kama unawajua kwa majina yao, wataje, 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 kwa maana Jehova anawahitaji. Wengine Bwana alikusudia mazuri katika maisha yao, wangekuwa mbali sana, wameshindwa na kuvumilia. Baba, siku ya leo I pray and I declare that you may honor their vita katika jina la Yesu. Wapatie miguu kama ya korongo, waelekeze Baba wa rehema, warejeshe katika nyumba lako. Tunawaita Bwana, hawatatangatanga katika jina la Yesu, hawatatangatanga kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu hawatazunguka dunia hii. Baba Mtakatifu, wakumbuke, tuko tayari kuwakumbatia Jehova. Baba yetu, ukatusamehe ikiwa tulikosa, ikiwa kuna mistake ilifanyika, utusamehe. My God, but we are calling them back katika jina la Yesu. Baba, tusaidie, tunawaombea mahali popote walipo Jehova. Baba wetu wasiwe na amani, kwa sababu wao ni wa hii madhabahu. Waregeshe katika jina la Yesu, waregeshe, uwafanye kile ulipanga kuwafanya katika jina la Kristo Yesu. Asante Bwana, kwa maana unaleta wageni wengi mahali hapa, wapatie kuvumilia na kunyenyekea, uwafanye kile unataka kuwafanya Baba, kwa sababu hawawezi kuzuiliwa katika jina la Kristo Yesu. Asante Bwana, dakika ingine moja situombe fundraising yetu tukiwa tumeshikana mikono yetu, simwambie Bwana, kumbuka fundraising yetu. Ambia Bwana tunamngojea, ambia Bwana tunamtazamia mahali hapa, tunaita Jehova, mbingu ikashuka mahali hapa Baba, kwa jina la Kristo Yesu tunainua siku ya Sunday mikononi mwako Baba, tunaiombea, tunaidedicate mikononi mwako. Itakuwa siku ya baraka, itakuwa siku ya kuinuliwa. Baba wetu, utatenda maajabu na makubwa, na tunaomba ukaamurishe Bwana kila baraka na watu wote umeandaa watasimama na hii madhabahu, watakusapoti Jehova kwa fedha na kwa dhahabu. Baba, kwa jina la Yesu tunawaombea, tunawafungua katika jina la Kristo, na tunaombea washirika wiki hii yote Jehova, naomba ukaaminie watu wako pesa, naomba wabarikiwe na dhahabu na fedha. Kwa jina lako tunanena, hakuna kikwazo, hakuna kizuizi. Twaondoa visababu, twaondoa shughuli zote Baba, siku ya Sunday nitwakoma mengo katika jina la Bwana. Twamaritwarĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twakataa kila jambo linaweza zuilia watu wako Jehova, kwa maana ifundraising ina breakthrough yake, ina baraka zake Jehova, tusaidia Mwokozi wetu. Tunafungua washirika wetu, tunafungua wageni wetu, tunafungua marafiki, tunafungua makanisa, tunafungua watumishi, tunafungua wakubwa, hata wafalme. Baba, maandiko inasema ya kwamba utatuma wafalme Baba, ili wakarambe vumbi kwa miguu yako, waondoe aibu katika nyumba lako, ukaashiria mataifa. Bwana, kwa jina la Yesu utatumana Bwana mahali hapa. Jehovah, we declare that you will connect us with our destiny helper. Connect us, O God, with our only brother. In the mighty name of Jesus. Baba, tunaomba kubarikiwa zaidi ya vile tunafikiria, na tunaomba kujitolea kulingana na mapenzi yako Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Tunafungua milango ilikuwa imefungika na mifereji ya pesa Baba, tunaifungua. Waliokamata baraka zetu, waliokamata pesa, waliokamata ploti yetu, waliokamata dhahabu na fedha, waiashirie wekomadilama, waiashirie kwa jina la Yesu. Tunafungua Joseph Arimathea mahali hapa, tunafungua Susana, tunafungua Joana, Mary Magdalena ambao walitusapota katika kazi Jehova, tunawafungua siku ya leo katika jina la Kristo Yesu. Wiki hii Baba, tunaomba ukanene na watu wengi Jehova, masikio ya wengi ikafunguke, wasikie sauti yako, kwa maana kanisa lako linahitaji, nyumba lako inahitaji Bwana, katika jina la Yesu tunakuomba mfalme mwema, utubariki na uturembeshe, kwa sababu wewe ni mwema, katika jina la Kristo Yesu. Asante Mungu wa maajabu. Tukiwa tumeshikana mikono hivi Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na tunakuinua kwa sababu ya ibada ya siku ya leo ya kwanza katika hii mwezi wa sita, ambaye mwezi ambaye tunakungojea ukatutendee muujiza wa kupata ploti yetu katika jina la Kristo Yesu, ambaye tumeandaa Jehova fundraising. Baba, tunaombea hii mwezi ikawe ni ya baraka. Ninaombea hawa wapendwa wote na wale hawakuweza kuja, Bwana, Ukawabariki Jehova. Baba wetu, hakuna hata mmoja atawachwa nyuma, wote watakuwa mateka katika hili jambo. Naomba wiki hii ukawabariki, naomba milango ifunguke, njia zao zibarikiwe, naomba nuru iwaangazie, naondoa vikwazo njiani, naondoa vizuizi. Baba, uwabariki na baraka za ajabu katika jina la Kristo Yesu. Ninawabariki siku ya leo Bwana, nyosha mkono wako juu yao, kwa sababu wanakupenda na wanatamani kujitolea na kusimama na fundraising hii. Ninaomba hiyo matamanio Bwana ikabarikiwe katika jina la Kristo Yesu. Asante ni kwa sababu utatuokoa na magonjwa na vitisho ya shetani na vijibi za vizazi zinaondoka. Wiki hatutalia, even after fundraising we are not going to cry, we are not going to mourn in the name of Jesus, but you are going to cover us with the holy blood of Jesus Christ. Ninawafunika wapendwa kwa damu ya Yesu, kazi zao naziombea na kuzifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Wabarikiwe, uwanyoshe mkono wako Baba, tunakuaminia mengi katika jina la Kristo Yesu, na tuondolee aibu katika juma hii, tuondolee kila madeni na kila shida zote katika jina la Kristo Yesu. Tunakushukuru Bwana na tunakuinua kwa jina la Kristo Yesu, tumeomba na hata kuamini. Sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi.